Kocha wa Dar es Salaam Afrika Miguel Gamondi, Mwargentina huyu, ameweka wazi kuwa katika wachezaji wake watatu ambao walikuwa majeruhi ambao ni Yao Kouassi, Aucho pamoja na Pacome, huenda mmoja akacheza kutokana na kuwa wachezaji hawa walikosa mchezo uliopita kati ya Mamelodi Sundowns uliochezwa katika jiji la Dar es Salaam. Mchezo wa marudiano mkondo wa pili klabu bingwa, tayari maandalizi yote yako sawia na kila kitu kimeenda sawa, lakini baadhi ya taarifa tulizozipata ni kuwa huenda Pacome yeye akacheza au pia Aucho, lakini Yao Yao yeye hajakuonekana kabisa mazoezini akiwa anashirikiana na wenzake, hivyo imetia mashaka kidogo kwamba mchezaji huyo huenda asicheze mchezo huo wa kesho. Lakini ukiachana na hiyo, kuhusiana na kikosi cha Dar es Salaam Afrika, tajiri wa Dar es Salaam Afrika GSM yeye ameweka wazi kuwa kama Yanga itapata goli katika mchezo huo, basi goli moja yeye atalinunua kwa shilingi milioni 111, kwa maana kwamba kama atashinda kwa idadi ya magoli mengi, basi hivyo ataendelea kupata pesa nyingi zaidi. Huyo ni bosi wa Dar es Salaam Afrika GSM ambaye ametoa ahadi hiyo kwamba kama Dar es Salaam Afrika itapata goli basi kila goli yeye atanunua kwa shilingi milioni 111. Ikumbuke kuwa mchezo uliochezwa jijini Dar es Salaam ulitoka bila bila, kwa hivyo magoli yana maana kubwa sana kwa Dar es Salaam Afrika, kwani kama atatoka 1-1 basi Yanga atasonga mbele kwa goli la ugenini, kutoka pia 2-2 hivyo hivyo ataenda kwa magoli ya ugenini. Hii ni Real Media, tuna cha ziada, subiri mchezo huo utachezwa kesho pale nchini Afrika Kusini.